Taarifa hii inaripoti nikiwa maeneo ya Terati kwenye mtaa wa Olkung, ambapo hapa mstahiki meya wa jiji la Arusha anafanya uwekezaji. Taarifa iliyotuleta hapa ambayo tunaifuatilia ni mauaji yaliyofanyika ya kuuawa kwa mlinzi aliyekuwa analinda eneo hili. Na taarifa hizo za awali ambazo zilisababisha tukafika hapa, inaelezwa kwamba kichwa chake kilitenganishwa na kiwiliwili na kichwa hicho hakifahamiki mahali kilipo. Sasa Global TV tumezungumza na mmiliki wa eneo hili ambaye ni mstahiki meya wa jiji la Arusha Maximilian Iranqhe, ambaye yeye anaeleza kwamba wakati anapewa taarifa na kufika hapa alikuta polisi tayari wamefika hapa na kuchukua hatua za awali ikiwemo kufanya uchunguzi na kuondoa mwili huo katika eneo hili. Tukio hili inaelezwa kwamba limetokea usiku wa kuamkia leo tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2022. Na Global TV tulipofika tumeshuhudia askari wakiendelea na taratibu zao za kiuchunguzi juu ya tukio hili.
Maximilian Iranqhe, mimi ni mmiliki wa hii eneo. Asubuhi ya leo nilipata taarifa kwamba kuna mfanyakazi amekutwa amekufa, lakini nilipofika niliwakuta polisi tayari wameshafika eneo la tukio na wamefanya kazi yao. Kwa hiyo mimi kwa kifupi tuseme nimesikitika sana, lakini sijui haswa kinachoendelea kwa sababu iko kwenye mikono ya polisi. Ninafikiri tuache serikali ifanye kazi yake na wao watatuambia kwamba ni nini kitakuwa kimeendelea.
Huyo mtu ni nani? Alikuwa anafanya kazi gani na mauaji yake yakoje?
Sijui, ni mlinzi, lakini sijui zaidi kwa sababu nimefika, polisi walishafika eneo la tukio, wameshachukua mwili. Kwa hiyo sijui haswa kilichotokea ni kitu gani. Niombe kwamba kwa habari zaidi basi RCO au RPC nafikiri ndio wenye kuweza kutoa habari kamili kuhusu hili lililotokea. Lakini kwa sasa itoshe tu kusema kwamba nimesikitika sana, tukio limetokea na basi.
Kama mstahiki meya, tungependa kufahamu huyu kijana ulimwajiri kuanzia mwaka gani na alikuwa anaitwa nani na shughuli yake kubwa hapa ilikuwa ni nini?
Ana mwaka mzima, lakini anayeajiri ni afisa uajiri ambaye ndio ana details za kila mtu. Kwa nafasi yangu siwezi kujua jina la mfanyakazi na kila detail.
Kazi yake ilikuwa ni nini?
Mlinzi.
Kuna taarifa pia kichwa chake hakionekani. Pamoja na yote kwamba ameuawa, lakini pia kichwa hakionekani. Hili pia na umelipata taarifa hizo pia?
Sina taarifa hizo. Ndio nasikia kutoka kwako.
Amekutwa katika mazingira gani?
Sijui, mimi nimefika polisi wameshafanya utaratibu wao.
Kuna watu tumeona wameshikiliwa na ambao ni watendaji wako. Labda ni wangapi? Ni wafanyakazi wa hapa hapa au ni walinzi wenzako?
Sijapata hiyo taarifa, nikipata taarifa nitawajulisha, lakini kwa sasa hivi sijui chochote kwa sababu nilikuta polisi wanafanya kazi yao na sijajua kilichoendelea. Niombe itoshe tu kusema kwamba kwa taarifa zaidi naomba muongee na ofisi ya polisi makao makuu, nafikiri wao watakuwa na taarifa zaidi. Asanteni sana.
Kuna okay.
Global TV pia tulipata nafasi ya kuongea na mwenyekiti wa mtaa wa eneo hili ambaye yeye alieleza haya.
Kwa jina langu naitwa Daudi T. Mole, ni mwenyekiti wa mtaa huu wa Olkung.
Labda mheshimiwa, hali ya ulinzi na usalama ikoje kwenye mtaa wako?
Hali ya ulinzi na usalama ni nzuri, hamna shida kabisa, iko salama, ila ni hilo tukio tu lililotokea ambalo mlinzi ameingiliwa kwenye eneo lake la kazi. Asubuhi tukapata taarifa na tumefika hapo, tumeona. Baada ya kuona tumetoa taarifa polisi, na polisi wamefika mapema sana na wameendelea na utaratibu wao. Kwa hiyo maelezo yote wanao jeshi la polisi. Mwili mlinzi amevaa nguo zake kama kawaida, lakini sasa kichwa hatujui mahali kiliko kwenda, maana tumekuta kiwiliwili pale, kichwa hamna. Kwa hiyo
Wewe kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, hili likoje? Umelipokeaje kuhakikisha kwamba ulinzi sasa?
imehuzunisha sana na imesikitisha, imehuzunisha na imesikitisha, lakini hili tunaliachia jeshi la polisi tukisaidia na wote kwa upelelezi zaidi. Naona kwamba wao watatoa majibu zaidi, kwa sababu wao ndio wanajua namna gani watatumia mbinu za utaalamu ili tuweze kuwapata wahusika waliofanya tukio hili.
Wewe sasa kama mwenyekiti, swala la kuongeza ulinzi kwenye mtaa wako, kwa sababu hili naona linatengeneza tatizo la zaidi.
Ni mkutano mwenye kuongeza ulinzi ni kuita wananchi tukae mkutano pamoja ili tujue namna gani tunaimarisha ulinzi na usalama.
Tunaondoka katika eneo hili tukisubiria taarifa rasmi ya jeshi la polisi kueleza namna ambavyo Wamechunguza tukio hili na taarifa yao inaeleza kifo kilisababishwa na nini ama walikuta marehemu akiwa katika hali gani baada ya kufika hapa na kuufanyia uchunguzi mwili huo. Kutokea katika eneo hili ambapo taarifa hii nimeripoti maeneo ya Terati kwenye mtaa wa Olkung. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba na Skole Babas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.